Agano Jipya, Wakorinto wa pili na ile sura ya 8 na lile fungu la 9. Andiko linasema, ingawa alikuwa tajiri. Kwa fungu hilo tu linakuondoa kwenye kasha la ujinga, kwamba huyu Yesu aliyekuja kuchakata ukombozi wetu kwa asili ni tajiri wa kutupa. Alafu lengo lake alikuja kufanya kazi moja tu, kumnyang'anya yule anayetudanganya utajiri usiokuwa wake, ili aurudishe kwetu. Fungu linaendelea, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa ukianza kukumbatia kitu ambacho Mungu hahitaji ukumbatie, unaanza kupepesuka katika ulimwengu wa ufahamu, na kupepesuka ni hatari sana. Kwa hiyo utajiri ni karama ya Mungu, sio dhambi. Ninasukuma maneno kwa kilo zake. Utajiri ni karama ya Mungu, sio dhambi. Na kuna andiko, ndio kazi yangu ya sasa. Angalia Mhubiri na ile sura ya 5. Mhubiri sura ya 5, nenda katika fungu la 19. Maandiko yanasema, tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali moja na ukwasi mbili, akimwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Punga mkono. Kwa hiyo utajiri ni nini sasa? Karama. Tafuta umaskini sasa. Niko natembea tu taratibu, ninapita. Tajiri, karama ya Mungu. Ni makosa mno kukumbatia mambo ambayo Mungu hajasema. Hapa amesema moja, anakupa utajiri, alafu anakutajirisha, anakupa ukwasi, na alafu katika hilo anakupa sehemu yako ya kula na kushiba. Na anasema ukitimiza yote hayo, utajiri wako ni karama ya Mungu. Sasa kama katika hayo ali nitakuja huko tena baadaye. Naenda hatua kapili katika eneo hilo. Katika Kristo Yesu, Mungu anataka watu watajirike. Angalia anavyotembea nyayo taratibu kwenye sehemu tulizopinda pinda. Unapinda nini? Anasema katika Kristo Yesu Mungu anataka tutajirike. Soma Wafilipi na ile sura ya 4. Wafilipi na ile sura ya 4. Nenda fungu lile la 19. Leo tunatembea na fungu la 19. Nenda fungu la 19. Anasema, maana na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji Kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Katika Kristo tunatajirika bana. Nani alikudanganya? Angalia fungu la 20. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Alafu mmaliziko wa kusema namna gani? Amina. Kwamba katika Kristo Yesu utajiri upo. Leo mwana ATAPE, ukikumbatia umaskini ni wewe umetaka, na utachapwa viboko. Mungu anatajirisha. Sio kwamba tu anakupa utajiri alafu ukwamie hapo, anatajirisha. Nenda Mithali 10. Nenda Mithali na ile sura ya 10 na tutasoma fungu la 22. Anasema baraka za Bwana, baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka za Bwana zinafanyaje? Atajirisha. Ukisoma Biblia mafungu yote umeondoa, utendi haki. Baraka za Bwana zinatajirisha. Zinatajirisha. Na kwa sababu zinatajirisha, Bwana anachakata huo utajirisho wa mtu ili afike kwenye viwango ambavyo Bwana anatamani. Katika Biblia, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 na fungu la 7 na la 8, anasema Bwana humfurikisha mtu naye hujitajirisha, naye utajirisha, ushusha chini tena uinua juu. Kwa hiyo swala la kwamba Mungu atajirishi hilo limekuwa solved na Biblia. Umaskini ni nini? Tajiri nimesema mno mkutano mzima, sasa tuzame kwenye umaskini kidogo. Je, ni baraka? Ni karama? Ni laana? Nini na nani hasa muasisi wa umaskini? Majibu ya swali hili yatatokana na sababu zinazoleta umaskini kwako. Nini kimekupelekea kuwa maskini? Biblia imetaja sababu kadhaa, lakini moja kubwa, Mithali 6 fungu lile la 9, miongoni mwa sababu za kumfanya mtu kuwa maskini, anasema ewe mvivu utalala hata lini? Sababu namba 1, tuipanue kidogo, twende sura ya 20 ya kitabu cha Methali, tupanue kidogo uelewa wetu juu ya umaskini, namna mtu anavyokuwa maskini. 20 fungu la 4 Methali, mtu mvivu hataki kulima. Sababu zinazoweza kukufanya kuwa maskini. Umaskini. Kwa hiyo umaskini unakaribia kuwa utaira. Twende fungu la 25. Anasema matakwa yake mtu mvivu umfisha, kwa maana mikono yake ukataa kufanya kazi. Kwa hiyo kuna sababu kadhaa. Mvivu hata kula, ukimkaribisha anajifanya kama hataki kula, lakini muache asogee sasa karibu, umuone anavyotulia na kupiga matonge matonge mpaka na tela. Vivu. Maharage ya mvivu ni rangi mbalimbali, Maana amepewa hapa, amepewa kijani, kule bluu, kule nyekundu, rangi mbalimbali. Katika Mithali hilo 24 na fungu la 30 anasema, nalipita karibu na shamba la mvivu na shamba la mzabibu la mwenye asiye na akili. Fungu la 31, kumbe lote limejaa miiba, uso wake umefunikwa na viwavi, na ukuta wa mawe umebomoka. Mvivu akilima apalilii na mikono ya kibivu. Sasa kama sababu ya umaskini ni hii, tunakwenda Yeremia 48 na fungu la 10, ndipo anatamka rasmi kwa mtu wa namna hii, alaaniwe afanyaye kazi. Kwa nini? Huyo sasa. Kwa hiyo umaskini hapa unakuwa laana kwa source ya umaskini wake, maana ni mvivu. Lakini umaskini upo mwingine unaotokana na mtu kuvunja kanuni za Mungu na akalaaniwa. Hiyo unaikuta Kumbukumbu 28, unaweza ukaanza kusoma fungu la 15. Litalaaniwa kapu lako, yaani mambo yote yako ya kiuchumi yataguswa na laana, na hapo kunazaliwa mtu ambaye hana kitu, ni mvivu, kwa sababu alikanyaga kanuni za Mungu. Namfahamu tajiri mmoja aliye kama nyinyi matajiri. Wakati wa baraza la kanisa, na mimi ni mchungaji wa mtaa na wachungaji tulikuwa wawili, mmoja ni chaplain. Basi yule tajiri wa Kisabato akaja kwa yule chaplain aliyekuwa na upaa, akaweka mkono kwenye kichwa cha mchungaji, akamwambia, naona mafuta yako yameanza kuisha. Amekuwa maskini mpaka leo. Kwa hiyo huyo ni laana. Yupo namfahamu, usiniulize ni wa wapi. Lakini wapo ambao wanazaliwa kwenye mazingira magumu, wanafanya jitihada, lakini wanakwenda kwa mwendo wa konokono, hawatokezi haraka. Hawa kwao hali walio nayo sio laana. Hawa maandiko yanaagiza matajiri wafanye kitu kwao. Hawa ndio wanaangukiwa na fungu, maskini mnao siku zote. Hawa wanaangukiwa na hilo fungu, kwamba hawa ni maskini, lakini hao tunao siku zote. Kwa hiyo hakuna utajiri bila kazi na hakuna utajiri bila mapambano. Tuna fungu letu la vijana ambalo huwa linakaliliwa sana. Bwana ndiye sitapungukiwa, alafu baadaye linabadilika, linakwenda kwenye bonde la uvuli wa nini? Kwenye shida. Maana huyu tajiri lazima apite humo, alafu humo anayekupitisha ni Bwana, ili uwe tajiri kweli kweli. Na anapokupitisha ukaleta mgomo, anakutwanga kiboko, na akiona unagoma zaidi, Biblia inasema sasa atatumia nini? Rungu, gongo, piga kiboko, piga rungu, piga kiboko, mpaka utajirike kwa haki. Huyo ndiye Mungu. Wewe soma mafungu haraka haraka, alafu ukimaliza kutajirika kwa namna hiyo, ukimaliza gongo na fimbo, anasema waandaa meza mbele, ndio utajiri unakuja. Kwa hiyo utajiri wenyewe uliopatikana kwa kuzingatia kanuni ya Mungu ni wa kiroho na uzima wa milele. Twende Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 Tukate mzizi wa fitina kwenye neno gumu hili. Timotheo wa kwanza sura ya 6 nenda 17 fungu, anasema wale walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasitumainie utajiri wao, yaani usio yakini, bali wamtumainie Mungu awapaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Fungu la 19, huku wakijiwekea nini? Akiba, iwe msingi mzuri wa wakati ujao. Alafu matajiri wa namna hii ili wapate nini? Uzima ulio namna gani? Kweli kweli. Alafu mtu anakuambia utajiri sio wa kiroho. Ni wa kiroho. Angalia system ya kufanya kwa wa kiroho. Lazima waweke akiba. Lazima waweke akiba. Na akiba hii ifate kanuni za Mungu. Kuna mtu mmoja ndani ya Biblia aliifuata hii, naye ameandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 10. Anaitwa Kornelio. Anasema alikuwa mataifa, ila alijua kanuni ya kutajirika. Akatoa mali zake kwa uelewa aliokuwa nao na nuru aliyokuwa nao kwa jamii. Alafu akatumiwa malaika. Malaika akamwambia mambo makubwa yafuatayo: sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni. Na kuwa nini? Ukumbusho mbele za Bwana. Ni sawa na kusema sala zako na utajiri wako umefika wapi? Mbinguni. Alafu useme huo sio wa kiroho. Kanuni tunazikosea. Tajirika kiroho na mali zako. Na kwa sababu hiyo akaambiwa atume watu kwenda Yafa kumuita Petro ili atengeneze mambo asiyoyafahamu, maana yeye ni mataifa yako yaliyosahauliwa. Unapokuwa na mali na mali ikafuata kanuni hii, inahama, inaenda kwenye ofisi husika, na ofisi husika ni ya Roho Mtakatifu. Mali inaingia kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu, na ikishaingia humo inakuwa monitored na Roho Mtakatifu. Ikifika kwenye viwango hivyo, nenda tu Matendo ya Mitume 10, alafu soma lile fungu la 19. Nenda soma tu fungu la 19. Petro, hawa ndugu wameshafika waliotumwa. 10:19, maandiko yanasema, na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, alafu Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Kwa nini Roho anamwambia? Maana matoleo, huyu mtu ameweka matoleo, ametoa mali yake kwa kazi ya Bwana, imehama, imeingia kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamfahamu Petro, hawezi kwenda. Yeye hachangamani na watu wasiokuwa mataifa, wa mataifa. Changamani. Kwa Petro anapanda juu, anakuwa na hamu ya chakula na anakwenda juu, anazimia, yani hamu mpaka anazimia. Roho Mtakatifu anamwambia amka, Kuna watu watatu wametoka ofisini kwangu, nimewatuma. Angalia fungu la 20, anasema basi ondoka, ushuke, ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Haleluya! Wametumwa na Kornelio, lakini Roho Mtakatifu anadai ni mimi nimewatuma, maana matoleo yako kwenye ofisi yangu, na mtu akitoa tu mali zake zote nazimonita mimi kwenye ofisi yangu. Tajirika na Yesu. Na kinyume chake, usipotoa, nenda Matendo sura ya 5, yanaondoka kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu yanahamia kwenye ofisi nyingine. Mali zako zinahama kwenye ofisi ya Roho Mtakatifu zinaenda kwenye ofisi nyingine. Sura ya 5 nasema, lakini mtu jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, amepata mali. Fungu la pili anasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, akijua hili akaleta hayo mapungufu, ndiyo akayaweka mikononi mwa Bwana. Ndio sasa imewekwa mikononi mwa Bwana. Na alipoyaweka hapo, fungu la 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako? Amekujaza moyo wako. Ina maana moyo, maamuzi yametawaliwa na shetani na Roho Mtakatifu amehama. Mali hizi haziko tena kwa Mungu. Na akamwambia kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Na maana mali zinapohama kuwa za Mungu zikawa zako, kinachotokea ni hiki: unapata uzawa wa shetani, na shetani anakuwa baba yako, kama tulivyojifunza huko nyuma. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba zenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa nini? Muongo. Ndio maana hapa anasema kumwambia nani? Uongo Roho Mtakatifu. Mali zako ziko kwa nani? Je, mali yaweza kumilikiwa na shetani? Shetani hana mali. Nitangaze rasmi, hana mali yoyote. Hamjaelewa? Mwambie mwenzako, shetani hana mali. Hiyo ni capital letter, nazungumza kwa herufi kubwa. Hana mali. Na yeye anasikia, sio kwamba mkutano huu hauhudhurii. Anasikia, huna mali. Ala. Huna mali. Mwenye mali ni Mungu. Zaburi 8. Angalia Zaburi 8 na fungu la 4 anasema, Zaburi 8. Zaburi na ile sura ya 8 na lile fungu la 4 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Soma maandiko kwa akili. Umemfanya namna gani? Mdogo punde kuliko nani? Ina maana mumiliki namba 1 ni Mungu, na mumiliki namba 2 nani? Mtu. Haleluya! Shetani hana mali. Wamiliki ni wawili tu, Mungu namba 1. Alafu huyo Mungu, nenda fungu la 5, la 6, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yake, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Mungu huyo aliyemmiliki namba 1 akamumilikisha mtu, akawa mumiliki namba 2. Nione mmiliki namba 2 anyoshe mkono. Mmiliki namba 2 anyoshe mkono. Kujitambua ni vizuri. Mmiliki namba 2, punga kabisa. Wewe ndiye mmiliki namba 2. Shetani hana mali. Hana. Nacheza tu na akili zenu. Viwete. Nacheza na akili za kiwete. Hana mali kabisa. Ukamilikisha. Nenda fungu la 7, anaanza kutaja kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni na mbatani na ndege wa angani na samaki wa baharini, kila kipitacho baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi ulivyo tukufu. Yaani huyo Mungu amemilikisha mwanadamu mali zote. Shetani has nothing. Cheza tu na akili zenu. Na akishacheza na akili zako nakupa na masharti. Usivae viatu, usile chakula na watu wengine. Kwa hiyo utakuwa tajiri, lakini ukialika watu wewe unakuwa unazunguka zunguka tu, maana sharti ni kutokula. Pumba. Na kwa sababu hiyo Bwana wetu Yesu Kristo alijaribu kuchezewa na shetani, kupewa mali. Nenda katika Luka na ile sura ya 4. Nenda Luka na ile sura ya 4. Luka na ile sura ya 4. Hapa shetani anacheza na Bwana wetu. Angalia ile sura ya 4. Sura ya 4 na fungu la 5. Anzia hapo. Anasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki za ulimwengu na kwa dakika moja. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, yani mali zote za ulimwengu. Halafu alipomaliza fungu la 6, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari zake, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Toka hapa shetani, una mali. Eti anataka kumpa Yesu. Angalia fungu la 7. Basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Utajiri wa namna hii wa kusujudia shetani, ujue kwamba una mali. Yesu akasemaje? Katika fungu la 8, Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Mungu, umwabudu yeye peke yake. Toka hapa shetani, kichaa wewe. Mwanaharamu, nakuja kunipa mali gani unayo? Halafu Yesu anafanya summary kwenye ministry yake, anafanya ufupisho. Nenda Yohana 14. Yesu tusaidie. Hapa aliposema anataka akupe mali, alikuwa nayo kweli? 14 fungu la 30. 14 fungu la 30 Yohana. Yesu anasemaje? Lakini angalia, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, maana yuwaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana nini kitu, hana nini kitu. Asante Yesu, hana kitu. Kana ruka ruka tu. Shetani hana mali. Na hiyo concept ikijaa kichwani mwako, hutaenda kwa mchawi kwa mali zisizokuwepo. Shino unataabika, fanya kazi kwa siku 6. Shetani hana kitu, wewe ndio unayempa kitu, na ukimpa anakumiliki mara moja. Anakumiliki mara moja. Na ndivyo alivyomfanyia Anania. Sasa kwa sababu hiyo, ili uwe na uzima wa milele, uwe uzima wa milele uwe nao, lazima ujifunze kuweka akiba mbinguni, zaka na sadaka. Zaka masaa lishoni, zaka ya kwanza Uwe na uwezo wa kumrudishia Mungu zaka na zabihu, sadaka, teruma masaa, zaka yenye kiwango cha sadaka ambayo zamani ilikuwa inaitwa teruma gedola, yani zaka, yani sadaka namba 1, na sadaka za hiari. Hapo unafangamanishwa na uzima ulio kweli kweli. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Hazina yako ilipo, ni Kiswahili hicho. Lakini lugha ya asili inaposema hazina, na neno lililotumika lina maana ya mali. Mali yako ilipo. Hazina lina ka heshima. Lakini neno nalolisoma hapa la Kiyunani lina maana ya mali. Mali yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Ukiwauliza professionals hapa watakwambia moyo, cardiac. Neno hilo ni la Kiyunani, cardia maana yake moyo. Lakini moyo wa Biblia, cardia ni thought, ni mind, ni hapa. Mawazo yako, maamuzi yako, faraja yako, hamu yako itakapokuwa ndipo utakapokuwa na moyo wako. Sasa tuingie kwenye vitendo halisi. Vitendo halisi vinahusisha kutoa, vinahusisha mtu kujitambua, mtu kuwa tayari kuvuna mali kwa usahihi. Nilikuwa na mtu wangu mmoja, shiriki wangu, mimi ni mchungaji wake wa mtaa. Yeye ni mvuvi, lakini anakofanya kazi huko kwenye uvuvi avuni kama wengine. Marafiki zake wakamwambia kuna sehemu ya kupata dagaa wengi. Wapi? Tutakupeleka kwa fundi. Yeye alifikiri ni ziwani, maana ni msabato huyu mwaminifu. Akapelekwa kwa fundi. Sasa nitazungumza kwa kupreserve maneno. Akapelekwa kwa fundi mbali na nilipokuwa ni masaa 8. Na akafika kwa fundi. Fundi alipomuona anataka kuzoa, sema mwanangu usihangaike, wewe ni mzee wa kanisa la Wasabato, si ndio? Akasema ndio. Umefuata mali hapa? Asema ndio. Utapata mali. Akasema twende. Rafiki yake akamwacha hapo, yeye na fundi wakaanza safari. Wakasafiri masaa mengine 4 na jua likaanza kuzama. Akafika sehemu akaona kuna limti likubwa, akasema tuzunguke hapa, tafuta mzizi. Wakazunguka. Sasa dagaa yani tumia akili zako. Wewe unakwenda kuvuna dagaa kwenye mti, tumia akili. Sabato mnaonja onja vitu vingi. Kwa hiyo akaenda kwenye ule mzizi, wakaufukua mzizi, wakatafuta huko, mwisho akamwambia, una bahati nimeuona. Akapata mzizi, akampa shoka, akampa kwanza elimu namna ya kuukata. Akasema ukate mara moja, mara moja. Huyo mshiriki wangu anamuita kwa ajili. Unajua shetani akikugundua umeingia kwenye anga zisizokuwa zenyewe, anakudhalilisha. Anakasema wewe si ni msabato? Ndio. Si unataka utajiri? Ndio. Si ni mzee wa kanisa? Ndio. Kata. Akanyanyua shoka, na anaposhusha shoka linakaribia mzizi, na mganga anamchochea, utajiri unataka, sema nataka, unautaka, nataka, kata. Akagundua mzizi ni mama yake, akashirinki, shoka likaanguka. Mganga akamsogelea, akamzaba kwanza vibao vya kutosha. Pumbavu, mjinga, msabato, mjinga. Unataka kuwa tajiri? Ndio. Unataka utajiri? Ndio. Rudia zoezi. Akarudia mara ya pili, lakini akashindwa bado. Ndipo akamwambia, pumbavu, rudi nyumbani, Na aliposhutuka bado yuko kwenye nyumba ya mganga, hajaenda kokote. Alikuwa kwa shemeji yake tu, yuko kwenye nyumba ya mganga. Naambia Wasabato, tafuteni mali kwa kanuni za Biblia. Mali ina uhusiano na Mungu, mali ni ya kiroho, mali ni karama. Utajiri ni karama. Akasogea, akamwambia rafiki yake, peleka jamaa lako hilo. Wakaondoka, wakapanda maroli, maana tayari ni usiku. Na wakafika kwenye mji ambao mimi ni mchungaji wa mtaa usiku. Akaenda kwao. Alipofika nyumbani akakuta nyumba yote wamejaa wana ukoo. Anapofika anamwambia, una bahati, mama yako mara mbili kidogo afe. Mara ya kwanza akateseka, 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 watu wa Mungu wakaomba, homa ikamwacha. Huyu jamaa anaelewa aelewe. Mara ya pili homa ikamwacha, na sasa tunaona imemwacha jumla. Una bahati. Jamaa akanyanyuka saa hiyo hiyo usiku akaja kwangu. Na ule mji nao chunga, ukifungua mlango ni mgogoro saa hizo. Akaja akagonga, akagonga, sifungui, akagonga. Nikachungulia dirishani, namfahamu ni mzee wangu wa kanisa. Nikamwambia nenda nyumbani utakuja kesho. Anasema usipofungua sitoki hapa. Mwisho nikajipanga kwenda kufungua kiaina. Nikasukuma tu mlango tu, alipoingia nimeshafunga. Akaniambia mchungaji, akatoa kisa chote, ninamsikiliza anatetemeka, na mimi hasira takatifu zikanijia. Nikavaa saa hiyo hiyo, nikapanda baskeli, nikamwambia ingia kwenye baskeli hapa. Akasema lakini tutafika. Ni mapumbavu ulipokwenda kule, mbona ulifika? Panda. Nikaenda mpaka ziwani anakovua dagaa, nikaenda usiku huo tukafika. Na ni karibu na kupambazuka, na watu wameanza kuja. Tukafika, nikamwambia mitumbwi yako iko wapi? Akasema yuko, leta mitumbwi. Leta mitumbwi hapa. Peleka huko na wavuvi wako mkaanza kuvua. Vijana wako wako wapi? Peleka huko kavue. Na hapa taarifa zimeshafika, maana rafiki yake amefika. Ile jamaa anafika, wanasema Musabato utakufa masikini. Musabato utakufa masikini. Natangaza shetani ana mali. Jamaa akaondoka, ananiambia sasa mchungaji, unajua ni asubuhi. Nikasema fuata kanuni zangu, mbona zile ulizifuata? Mbona zile ulizifuata? Nimekuwa mkali. Nasema unafuata ufuate? Anasema nafuata mchungaji. Nenda. Wakaenda na mitumbwi yake minne, wakasogea, wakaanza kuweka kushusha nyavu na sehemu za kuwekea dagaa. Sasa ndipo na mimi akili ikaja, nikagundua ni asubuhi, halafu sijui itakavyokuwa. Ndio nikagundua alikuwa ni roho aliyenileta. Nikaanza kuomba kimoyomoyo kwamba Mungu fanya muujiza, usipofanya muujiza sina namna ya kutoka hapa, fanya muujiza. Nikaona zoezi la kuchukua dagaa na kwenye mtumbwi na nguvu zangu zikarudi kwa neema ya Bwana. Nami nikaanza kuruka sasa na kujua Mungu wewe una mali, na kujua Mungu wewe una mali, fanya muujiza. Huyu rafiki anapokuja Pastor Nkoko, mitumbwi yote imejaa dagaa, na anapofika watu wanashangaa dagaa wamejaa. Mimi nikamwambia tuombe, nikaomba ombi, nikasema wote waliofanya dhihaka asipatikane kuanzia leo mwenye kupata dagaa, mpaka wajue ya kwamba wewe Bwana ndiye mpaji wa dagaa, mpaji wa mali, mpaji wa kila kitu, ndiye tajiri mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye ukwasi. Watajirisha mtu na akiwa na kiburi wamshusha. Wewe ni Mungu. Nilikuja kwa baskeli, lakini wakati wa kutoka nilitoka kama mfalme.
Na baada ya siku tatu wakaja wavuvi wote na yule mvuvi msabato, maana dagaa wapatikani. Na sasa wanakuja, ninawaambia nitafanya kuhamisha laana kesho kwa neno la Bwana siku ya Sabato, muje kanisani. Sema haleluya kwa hilo. Kwa kuwa Bwana ana mamlaka, anamiliki mali, anataka connection na wewe. Na baada ya siku ya Sabato kila mvuvi amekuja, wamejaa kanisani. Nawaambia wale marafiki mliokuja kwa ajili ya dagaa, songa mbele. Wanasonga mbele. Nikawapa masomo, na baada ya masomo nikawaambia kuanzia leo muwe waaminifu kwa Bwana, na hakuna siku ya Sabato kuvua na mtapata dagaa. Nakumbuka walikuwa watu 12, na tangu walipotoka kwenye ibada kesho yake walianza kupata dagaa, lakini wale ambao hawakuja, mwendo ni ule ule. Mungu ni mwaminifu. Tukabatiza na kubatiza, kwa sababu biashara yako ni takatifu na ni ya Bwana, ina zaka, ina sadaka, inatoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Katika mkutano huu wangapi wanasema sisi tuko tayari mali zetu tuziunganishe na Bwana? Simama kwa miguu yako miwili. Na mnasema hata ule mkakati wetu mkubwa leo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mvuto cha Mungu kinachofanywa kazi na ATAPE Taifa Tanzania, tutakifadhili, tutakijenga, kwa sababu ndio njia Mungu ameichagua. Unapofadhili kazi ya Mungu haujuti. Katika mkutano huu kuna mzee mmoja ambaye wakati mimi naamini alikuwa mzee wa kanisa kule Dodoma, Mazengo. Nilikwenda kusoma kidato cha tano, na ninapoingia kusoma kidato cha tano nimekuwa Mwadventista Msabato kutoka kwenye kabila gumu, na ninapoamini mimi na kuwa Msabato, baba anatamka rasmi kwamba wewe sio mwanangu kuanzia leo, nenda Jumla. Alinisindikiza mpaka kwenye train na akanipa na warrant pale Mwanza, akasema as you go don't come back, usifikirie kuja. Mimi ni Mkatoliki pure na mama yako ni mtoto wa katekista, na wewe tulikuwa tumekutoa wewe padri, umekana imani, usije nyumbani. Na kweli nilipanda train na nikafika Dodoma. Sijui Dodoma yenyewe ni mara ya kwanza. Nikaonaona tu wanafunzi kama mimi, nikauliza sema tunaenda Mazengo au nikaenda nao. Na siku ya tano ambayo ilikuwa Ijumaa, nikafua tangu nifika Dodoma, nikafua nguo, nikabeba Biblia yangu siku ya Sabato, nikasema nakwenda kwenye kanisa la Wasabato. Sijawahi kukanyaga kanisa hilo. Kama wewe ni Mungu uliyeniita, na wakati huo nimeshaongoa zaidi ya watu 30 wameshakuwa Wasabato, lakini mimi sijawahi kwenda kanisani. Sema sasa nakwenda. Kama ni wewe, tuma mtu, nakupa dakika 5, nitakaa kwenye ule mti aje anichukue kwenda kanisani. Na asipokuja nitaanza mpango mwingine wa kutafuta kanisa. Na kweli nikaenda nikasimama, na ninaposimama kwenye ule mti mkuyu, na ukumbuka mpaka leo, ulikuwa mkubwa kabisa. Mtu mwingine akavuka barabara, amevaa nguo nyeupe, akaja hapo akaniambia, kijana, unakwenda kanisani? Nikasema nakwenda kanisani. Sema twende. Nikajiuliza, mimi na akili zangu kweli, upstairs niko vizuri, nimekuja kidato cha tano, nifuate tu mtu nyuma. Am I stupid? Huyo mtu akatembea, akatembea, akatembea. Hapana kuandaa kujua maana ya kutoa na kufanya kituo cha mvuto. This man, baada ya mita 50 nikasema lakini si niliomba, nikamfuata. Wanaoifahamu Dodoma ya zamani, kutoka Mazengo akakata ile Iringa Road, Mbeya Road hiyo, Fret, akaja shirika, akakata barabara, akaja polisi, akaja Lelwe, akashuka, mjengo ulikuwa haupo. Akavuka barabara, kulikuwa na TANESCO chini kule, akavuka TANESCO, anamfuata tu, akafika uwanja wa Sabasaba, akasimama. Nikamkaribia, akaniuliza swali la pili, umebatizwa? Nikaanza kusearch kwenye brain kwamba nilibatizwa kweli. Napata mgogoro maana sikuwepo siku ya ubatizo. Nilikuwa katoto kadogo, niliambiwa tu, nikasema bado. Akasema twende, nikamwacha tena. Akavuka barabara, akaingia Radio Tanzania, akaingia kwenye barabara leo ambayo inawapeleka watu 88. Alafu na mimi nikafika hapo nikakuta kibao kikubwa Seventh Day Adventist Church. Nilipokiona kibao hiki, machozi yakatoka. Nusu saa nzima napangusa machozi, kwa kuwa wewe tajiri haujui ya kwamba hili ni kanisa la Mungu. Kaa kanisani. Then ikiwa nimesimama hapo, nikavuka barabara, nikaingia kanisani, nikamkuta jamaa amekaa pale mbele, amekaa kwenye mlango. Ni kale kajunga kadogo, sio hii Dodoma Central, kale kadogo ka dispensary. Alafu nikamkuta mashemashi wakaandika jina langu, akanipeleka ndani, nikakaa na marafiki zangu. Nataka ujue ya kwamba nyinyi wa Sabato walipoanza kuingia kanisani, the Adventist as they were going inside the church, I could behold the glory upon them. Walikuwa wamejaa utukufu, watoto utukufu mwingi, wazee utukufu, sikuona ambaye hana utukufu. Hili ni kanisa la Mungu. Everybody was complete Christian. Nilivyomaliza nikaenda kwenye darasa la ubatizo, akanipeleka jamaa darasa la ubatizo. Alikuwa mchungaji marehemu wa Kipunda, akahubiri, mzawa wa hapa aliyeni influence kuhubiri, mhubiri mzuri. Na alipomaliza mahubiri kufundisha, katikati ya mafundisho amejibu maswali yangu matatu makubwa niliyokuwa nayo. Nikasema nimefika. Jamani, ile kaa naye akaniuliza umefika wapi? Hakujua ya kwamba kiimani nimefika. Mkutano wa ibada ulipoisha nilitoka nje, nikasubiri sana yule mtu aje, hakuja. Nikaenda kwa mchungaji kumweleza, akasema ulikuja peke yako. Nikaenda kwa wale mashemashi, wakasema ulikuja peke yako. Nikaenda kwa yule mzee ambaye walikuja naye, akasema ulikuja peke yako kijana. Nikagundua hapa kuna kitu kingine. Nikaje, niliombaje? Atume mtu aje anichukue kanisa. Oh, nilisahau. Nilingemaliza kwamba nikimaliza ibada anirudishe. Pale pale nikamalizia ombi kwamba sasa Mungu lete yule mtu anirudishe. Hakuja huyo, lakini ghafla nikaona mtu mwenye uniform kama zangu na nikamfuata, akasema mimi ni kiongozi wa ASA, ndiye mwenyekiti wa ASA kanda ya Dodoma, na mimi natoka Mazengo, tutaenda wote. Ni kiongozi, sitataja jina lake, ni kiongozi hata sasa wa kanisa hili mkubwa. Ndiye akanirudisha kanisani, akanirudisha nyumbani, nikaendelea kwa msabato mpaka leo. Yule mzee wa kanisa aliye katikati yenu ndiye kila mwisho wa muhula anapanga nitaishije, anatoa mali yake. Kila siku tukikutana naye, na kwenye mkutano huyu yupo, nikikutana naye popote tunalia machozi. Wewe ukitoa mali yako kwa ajili ya kituo cha mvuto tangu leo na kuendelea, Bwana atakubariki, Bwana atakutakasa, Bwana atakufanya kuwa na nuru na nguzo, atakuvika taji, maana wewe mali zako zitakupa uzima kweli kweli. Tuombe. Baba, asante Kwa mkutano wa asubuhi ya leo. Asante kwa programu inayofuata. Asante kwa watu hawa ambao wako tayari kufanya sehemu katika kituo cha mvuto. Watumishi wako wenye programu watakaposimama, isiwe kazi ngumu kwao kutoa mali zao, maana wanachokifanya leo faida yake ni ya kudumu. Wanachokifanya leo, wanarejista mali zao katika ofisi ya Roho Mtakatifu. Tafadhali, watakaporudisha zaka na sadaka zao, watakapoendelea kutoa kwa ajili ya maendeleo ya kanisa lako, usisahau kurejista majina yao katika kitabu chako cha uzima. Kwa kuwa mali zao zitakuwa ni zako, na Roho Mtakatifu ataministry mali zao na kuzitunza na kuziwekea uzio. Bila shaka siku ile ya furaha kule mbinguni wataona maelfu ambao ni matokeo ya zaka na sadaka zao za hiari, ambao ni matokeo ya sadaka yao ya leo ya kituo chetu cha mvuto. Kwa kuwa imekupendeza utende hivyo kwa jina lako, na nimeomba kwa ushujaa mkubwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Kuwa tajiri au masikini, lakini umasikini sio tiketi ya mbinguni. Na leo tumejiuliza.